Baada ya Juma Lokole kuonesha chuki zake waziwazi kwa dada yetu Hamisa Mobetto, akamuinclude na Harmonize katika hizo chuki, na Harmonize amekuja na mkwara mzito sana kwa Juma Lokole. Of course endelea kubaki na mimi hapa utapata kujua kila kitu kwamba ni mkwara gani na Juma Lokole tunasema hampendi Hamisa kwa nini. Hii ni kwa sababu ametamka mwenyewe kwa mdomo wake.
Yaani ambao siwakubali bwana. Kuna Hamisa Mobetto, namba 2 naweza nikamsema Tanasha.
Lakini Tanasha nakuonaga una Okay, sababu ya kumchukia. Mimi huwezi amini, mi nampendaga yule msichana.
Unampenda?
Eh.
Kinachokufanya wewe umpende mke mwenzio?
Kwa sababu sio mke mwenzangu kwa sasa hivi. Ukisema kwamba sio ni mke mwenzangu itakuwa ni uongo.
Mke mwenzio bwana.
Juma utakuwa unalazimisha. Lakini mimi Tanasha nampenda.
So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole aliweza kuthibitisha kwamba hampendi Hamisa Mobetto na pia hampendi Tanasha. Na hapa nadhani mtakuwa mnaelewa sasa kwa nini Juma Lokole amekuwa akiposti vitu negative tupu kuhusiana na Hamisa Mobetto. Mnajua kwamba shemeji yetu amekuja Bongo na Hamisa amemchukua, amempeleka nyumbani kwao, amemwona mama yake na mambo yanazidi kuwa mazuri. Hii ni mara ya kwanza Hamisa kuwa na mahusiano ambayo anayaweka public kama hivi, na mahusiano yanaonekana yako happy kweli kweli. Kwa hiyo Juma kinachomfurukuta kwa nini Hamisa Mobetto yuko happy.
We here.
Basi mimi nikasema ni Kariakoo.
We here. Thank you, thank you. Thank you.
Thank you. The food is really good.
Sasa Hamisa Mobetto ameona hizo posti nyingi za Juma Lokole akiwa anasema kwamba mshikaji hana hela, mshikaji maskini, mbona amepeleka kwenye kituo, I mean kwenye hospitali ya Muhimbili kusaidia kwa milioni 1 ikiwa yeye ni tajiri. Sasa Hamisa Mobetto akaanza kukomesha kwa kuposti mizawadi na mijihela ambayo bwana yule amemletea. Sasa kilichokuja kuzingua kwa Juma Lokole ni kufikia hatua ya kuminclude Harmonize kwamba Hamisa sijui na Harmonize na nini. Sasa Harmonize baada ya kuona hiyo posti amehusishwa kimapenzi na Hamisa, alikuja juu kinoma noma. Na hivi ndivyo ambavyo Hamisa alimkutanisha huyo mume wake mtarajiwa pamoja na mamake.
Oh, this is my mother. This is Isa. This is
Lugha mama, lugha we. Basi baada ya Juma Lokole kuongea maneno mengi kwamba mshikaji hana hela na nini, sasa angalia zawadi ambazo mshikaji amezipeleka. Na ndio maana leo Mange ameposti na kusema kwamba uzuri ni kwamba huyu mwamba anaenda sambamba na wambea. Yaani wakisema hana hela, basi yeye anaenda ku show off hizo hela. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Juma Lokole anaendelea kulaza uso. Lakini mambo yote yanayoendelea hayamfanyi Hamisa Mobetto kuacha kuendelea kutupostia bata ambazo anakula na bebe wake, na Juma Lokole pamoja na mahaters wengine viroho vinataka kuwaporomoka hasa. Sasa Harmonize baada ya kuhusishwa na mahusiano ya Hamisa Mobetto akawa amemwambia Juma kwamba nimegundua kaka jamaa nikaoga, lakini pia kana akili sana, najua kuchungulia mbali. Sawa, kuchungulia mbali, anajua pia go. So hii status bwana Harmonize ameandika maneno marefu sana. Anyway, nitajaribu, I will try my best, lakini sitasoma sana. Lakini hapa point ambayo Harmonize alikuwa anajaribu kusema ni kwamba Juma Lokole asiongee sana kwa sababu Juma alisema Hamisa hawezi kutoka na Harmonize kwa sababu Harmonize kapuku sijui nini na nini, mambo mengi. Lakini Harmonize akawa amesema kwamba anajua kuchungulia mbali, anajua kwamba how good we can look together, ananijua kwamba mimi nikipenda na kuaje, hakuna kitakachoendelea kwenye uwanda huu hapa wa Afrika Mashariki, na nimeamini kweli humpendi. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Harmonize aliweza kumjibu Juma Lokole baada ya Juma kuweza kuzungumza alozungumza. Lakini kinachoshangaza ni kwamba Juma, me I don't know huu ujasiri anautoa wapi wa kusema hampendi mtu. Lakini kwa namna nyingine naweza nikahisi labda anafanya hivyo kwa sababu tu ya kutafuta attention, watu wamzungumzie tu, mzungumzie kama hivi, lakini sidhani kama ni ukweli ukweli kabisa kwamba yeye hampendi na nini. Huwezi kusema mtu umpendi jamani, hata kama umpendi mtu huwezi kuweka wazi hivyo. Kitu kingine ambacho kinawaumiza zaidi haters ni the way Hamisa Mobetto amekuwa kila bata, ana furaha, ana amani, maisha yake yako mazuri, ana glow. Hiki ndo kitu ambacho watu wengi wanaumia na kufikia hatua ya kuanza kumwattack na kusema kwamba Hamisa Mobetto hivi, Hamisa Mobetto vile. Ukipita katika ukurasa wa udaku wa Juma Lokole utakutana na posti nyingi sana za kuhate. Yani ameposti vitu vingi ambavyo vina chuki ndani yake. He's Bitter. I don't know why jamani. Kwani Hamisa amemfanya nini? Anyway, kuna hii post hapa ambayo ameposti. Of course hii ni picha ya Hamisa Mobetto pamoja na huyo bebe wake, japo ameedit and then akaandika mnanitumia upumbavu wenu mnikome mbwa nyie, alafu akachia bonge la sonyo. Bwana, yani kumaanisha kwamba hapendi hiki kitu ambacho kinaendelea kumhusisha husisha ama kumringishia ringishia kwamba ona huku. Sasa kutokana na lile swala la milioni 1 Muhimbili, maana shemela yetu alitoa milioni 1 kama mchango wa kuweza kuchangia watoto na wanaougua saratani pale Muhimbili, na hiyo ikawa imezua gumzo. Sasa Juma Lokole kwa kuwa hampendi Hamisa akawa amekuja pana kudondosha bonge moja la caption ambalo linasema shemeji anavyopambwa na mipesa alafu ameenda kutoa milioni 1 hivi, au hawa Bongo 5 wamekosea caption? Shemeji na suti yake imebana na joto la daa hili lote hili kweli akatoa milioni 1 na waandishi wote aliowaita? Ha? Hapana bana, sio kweli. Dada na shemeji wana hela bwana. Ila mnajua Bongo ni wanafiki sana. Sasa sadaka si kiasi chochote, kwani lazima atoe mabilioni? Huyo ndo Juma na hayo ndo aliyoyaandika. Yaani anang'ata afu anapuliza design kama yupo afu hayumo hivi. Sidhani kama mmenielewa hapo. Yaani anakwambia sadaka si ni kiasi chochote, alafu anakwambia ndio atoe milioni 1. Baadaye Juma akaja kulizua la kulizua kubwa zaidi, ili mradi tu amkoseshe raha Hamisa, alipokuja kusema kwamba muulizeni shemeji yenu anamjua dada anayeitwa Lavi. Alafu kwenye caption akasema nilitaka kushangaa sijue Tanzania. Ameandika hivi kwa sababu mshikaji alisema kwamba hajawahi kuja Tanzania, wakati kumbe alishawahi kuwa na girlfriend hapa before. Anaendelea kwa kusema kwamba sasa kesho mnikumbushe niwape fusho la shemeji yenu tena kwa upana kabisa. Ushoga huu jamani, kumbe shemeji yenu alikuwa analelewa na Lavi. Ngoja anamalizia kuupata umbea kamili, nitarudi. Okay, sasa tunasubiri kuona huyo Lavi Laviga. Lakini baada ya kusema kwamba ataleta umbea wote, Juma Lokole akaanza kumchambua shemeji yetu, mara aposti viatu vyake, mara aje huku aposti sijui. Leo nimejiuliza sana, hivi ile milioni 1 iliyotolewa Muhimbili angetoa Zari pangekuwaje? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hata uombea alioahidi watu kwamba atauleta hakuweza kuleta kwa sababu hakupata details za kutosha. Lakini badala yake akawa anaposti chokochoko na mwisho wa siku akaja kuposti zo page hapo ambazo zimefollow, yani kuna mtu amefollow na mtu huyo ni yule shemeji yetu, na hizo follow inasadikika ndio za huyo Lavi ambaye ni ex girlfriend wake kutokea Bongo. And then Juma Lokole akaandika, uzuri shemeji yenu bado ana follow kwa ex wake, hawezi kumwacha Lavi. Lavi hamtaki kwa kuwa pesa hana, amerudi kwa mzungu wake Paris. Akiona hii lazima shemeji yenu akamlishe block. So huyo ni Juma jamani, anapapatika kuhakikisha kwamba Hamisa Mobetto anakuwa yuko katika hali ambayo sio nzuri, yani anajisikia vibaya. Pengine unajua kuna watu ambao wakiona mtu anajisikia vibaya wao ndo wanaenjoy. Hivi mnajua hilo swala? Wapo kabisa, ni watu na miguu na akili timamu kabisa na wanayafurahia hayo. Kwa bahati mbaya sana Juma Lokole akiendelea kuwatrigger wa Tanzania na kuwatrigger kina Hamisa wenyewe, ndio kwanza shemeji yetu amekuwa akiongeza mahaba kweli kweli kwa mpenzi wake huyo Hamisa Mobetto, na mambo yanaendelea kuwa mazuri hatari. Lakini Juma Lokole anaendeleza chuki za wazi wazi mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba hampendi Hamisa Mobetto. Sio kitu rahisi jamani, au sio? Mtu huku ashatolewa, ashatambulishwa rasmi, sio kitu rahisi. Unajua Hamisa katika historia tu ya mahusiano yake hajawahi kumposti mwanaume yoyote hivi kwa kujiachia kiasi ambacho anafanya sasa hivi, na uzuri ni kwamba huyo mwanaume wala hamfichi. Kumbuka kwamba Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa, lakini alikuwa anamficha utafikiri utumbo. Lakini hivi unajisikiaje kupostiwa kama hivi? Yaani unahisi kama dunia yote yako. Unaona kwamba wewe ndo yani ndo umebaki peke yako, unajua Kwa sababu unaona kwamba mtu anajiamini na anajivunia kuwa na wewe, that's why anapata ile uwezo wa kukuposti kama ambavyo shemeji yetu Mr. Kevin anafanya hapa. Sasa hii ndio kitu ambacho kina Juma Lokole inawakereketa, inawakaba. Unajua Kwa hiyo wanatamani aendeleage tu kuteseka, aendelee kujisikia vibaya, kitu ambacho sio kizuri hata kwa utani jamani. Yaani usimwombee mtu mabaya hata kwa utani, kwa sababu what goes around it always comes around. Kwa hiyo kitu ambacho unawatakia wenzio kiwapate, huenda na wewe kikaja kukupata siku yake. Kwa hiyo binafsi mimi namtakia kila la heri Hamisa Mobetto katika safari yake hii mpya na bebe wake huyu mpya. Ehe, waende sawa, waende sambamba, lisije likatokea jambo. Tunataka kuona Hamisa akiwa yuko happy kama ambavyo sasa hivi tunamuona. Yes, so guys, tuendelee kuombeana, au sio? Tuombeane mema.
Tuache mambo ya unafiki unafiki haya. Na mimi sina la ziada, na kwa kuendelea kupata update na habari mpya mjini, make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.